Sasa hivi maendeleo mazuri sana nchi hii.
Haya, nieleze.
Mimi nakwambia sasa hivi mzee Pwagu bwana, silaha zimeruhusiwa kuuza madukani kama pipi.
Ha?
Maendeleo wewe.
Silaha gani? Mishale?
Sio mishale, bastola ndogo ndogo, kubwa kubwa zile zimeruhusiwa.
Eh. Ah!
Safi maendeleo.
Mimi fikiri mishale na mikuki.
Sasa hivi mimi ninavyokuambia hali mzuri sana. Hey, mpaka silaha zimeruhusiwa, hali mzuri sana. Maendeleo nchi hii bwana, hapana.
Haya, maendeleo yako wewe unafikiri itakuwa vipi?
Eh?
Maendeleo yako wewe unafikiri itakuwa vipi?
Maendeleo si kama hivyo silaha mtu bwana wangu unachukua, mtu akikuuzi kiatu chako nikikataa.
Unanilipua?
Sina maendeleo.
Lakini unasikia bwana?
Kiatu tusikipendi basi itakuwa nakipiga.
Ah, wewe ngoja kwanza nikwambie.
Wewe acha bwana.
Sikiliza.
Tanzania bwana wanajua sana sasa hivi.
Sikiliza.
Nini?
Serikali haikuruhusu silaha mikubwa mikubwa, mabomu, mizi nini. Ah ah. Imechukua silaha ndogo ndogo, bastola za kwa sababu ya kujilinda wewe mwenyewe, sio mikubwa mikubwa ya kuweza kufanyia mashughuli mengine.
Ah, sasa ndio maana nikakwambia maendeleo ya nchi ipo.
Sasa
Sasa unabisha nini sasa? Ozi? Mimi ninavyokuambia hizi habari hata already anazielewa.
Salamu alaikum, salamu alaikum.
Ah, huyo huyo.
Salam.
Asemwi huyo.
Ahlan.
Salama.
Huyo hapo.
Hebu habari zaidi.
Nzuri tu.
Hujambo kidogo bwana?
Salama salama.
Hai, habari za nyumbani?
Alhamdulillah.
Ndio bwana.
Haya, vipi?
Eh bwana, mimi nilikuwa sipo kidogo, nilikuwa katika shughuli shughuli zangu. Basi ngazi nimemkuta huyu bwana hapa kafurahi
Naona kweli. Sasa.
Ndio tunakutana sasa hivi hapo huyo mzee.
pakubwa.
Ala?
Namwambia bwana Tanzania bwana maendeleo safi sana. Silaha zinauzwa kama zitakuwa zinauzwa kama pipi.
Silaha.
Nikichukia kiatu chako na kibatua batu. Unaona bwana?
Kwa hiyo wewe swala hilo umelifurahia sana hilo.
Mwite. Yaani mimi nikigombana na mke wangu au ukigombana na mke wangu, mimi nakufuata tu. Kwa nini umegombana na mke wangu? Nakubatua. Unaona bwana? Safi maendeleo wewe.
Ah, ngoja bwana.
Sasa ngoja.
Fanya mchezo tumeendelea.
Hiyo serikali imeruhusu kufanya silaha ndogo ndogo za kujilinda wewe mwenyewe, sio ya kumpagia mwenzako.
Hey. Ah, ndio hivyo wewe pamoja.
Ngoja sasa mzee wangu.
Eh.
Hata hiyo silaha ndogo ndogo, sijui na risasi ndogo, haipenyi humu.
Ah, ile
Sinaingia. Sasa inapokuwa imeingia wewe utakuwa hai.
ndogo tu ile.
Ah, ndiyo, sikari risasi kadogo namna hii.
Ah, ile. Sikiliza bwana Oledi, wamekataza ile mirisasi mikubwa, mibunduki mikubwa mikubwa inafika mpaka kule, lakini ile ndogo ndio maana wakaruhusu.
Sawa. Kuingia ingi mwilini.
Ah, bwana Oledi bwana kupinga pinga bwana, nyinyi mnapinga sana nyinyi mambo ya serikali.
Mimi nilifikiri, ngoja sikiliza, ngoja nikwambie.
Ah.
Mimi nilifikiri hapa labda serikali itaagiza vyombo vya music kuwapa wasanii watangaze amani Tanzania.
Haya, unaona yuko wapi?
Kwa sababu gani? Leo hata unyuzi mmoja wa gitaa huko madukani hakuna. Leo tunakazania kuagiza mivyombo ya misilaha ili watu wauane. Huoni kama ni hatari hiyo?
Watu wapingaji bwana, ukiwa
Sio wapingaji, tunasema ule ukweli. Maana ya silaha hizi ndogo au bastola au mabunduki makubwa, wenzetu walioendelea kama vile Marekani, unaona, Uingereza, Ufaransa, Ujerumani. Kwa sababu gani wanakuwa na silaha za kujilinda? Wenzetu wana mahela, wana fedha nyingi majumbani mwao.
siku hizi sungusungu hakuna baba, ndio maana inaagizwa ile. Wewe bwana Oledi, wewe mbona mbishi sana bwana wewe? Unaambiwa usilinde sungusungu kwa ajili, ndio maana umeagiza ile. Eh bwana uelewi. Bwana Zefa kumwambie bwana huyo.
Nimwambie nini wewe?
Wewe mwambie kweli huyo bwana.
Ala.
Unaona bwana, umeona watu kama wale.
Eh bwana, yule anasemaje? Akitaka kiatu chako.
Sasa hapo kuna maendeleo hapo. Sasa ukishamuua mtu nchi itaendelea vipi?
Lakini serikali sasa ujilinde wewe mwenyewe.
Sasa ukijilinda wewe, maana hiyo ukishasema ujilinda, mimi leo ukinikuta na mkeo tu naongea nao ushanifikiria vibaya, unaingia ndani ukija umeniua. Sasa hapo kutakuwa na maendeleo?
Eh bwana, basi bwana, basi bwana, basi bwana.
Ha?
Hatari hiyo.
Hatari eh?
Basi bwana.
Jamani, lazima tuwe tunaangalia. Maana tunapokuwa tumeagiza silaha wananchi wamiliki, lazima tutazame kwamba hawa watu tutakapokuwa wamenunua hizi silaha, je, wana mwamko wa jinsi ya kujilinda? Je, maantiki yao yako namna gani? Nchi yetu maskini, tunaagiza silaha ziuzwe madukani. Je, hawa wananchi wana rasilimali gani? Wana mali gani za kujilinda? Wewe mwananchi wa Tanzania masikini, nchi masikini, ndani hata hela mkate hana. Leo atakuwa na bastola. Hiyo bastola italinda nini ndani ya nyumba yake? Jamani, Tuagize vitu ambavyo vitahamasisha, vitafanya wananchi waishi kwa amani. Kwa mfano kama vyombo vya muziki vingeagizwa kwa wingi, vikapunguzwa na bei, watu wakawa wanapiga music ili kuihamasisha nchi hii tuishi kwa amani, sio kuhamasisha kuagiza mabunduki, mabastola kukaa madukani ili tuweze kuuana. Hili litakuwa ni swala ni gumu jamani, kweli kabisa.